Ya, najua hizi ni habari ambazo ulikuwa unazisubiria kwa hamu na gamu, na ni kuhusu utekaji ambao ulifanyika nchini Tanzania maeneo ya Ununio, na ni ile hali ya Humphrey Polepole balozi kutekwa katika sehemu husika. Kakake ambaye anajulikana kama Augustino ametoa taarifa na taarifa yake iko hivi, alafu baadaye nitakupa background information kuhusu kutekwa kwa Humphrey Polepole.
Ndugu wa Tanzania, nakuja mbele zenu tena kuwashukuru kwa wingi wenu, kwa kila jitihada ambazo mmezionyesha na ushirikiano kutoka katika familia ya Polepole. Zimepita siku 14 toka mdogo wangu Humphrey Polepole ametekwa na ndugu Mafwele. Genge la Mafwele ni genge nufaika na mfumo uliopo. Wako wengi, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda wanajipambanua mmoja baada ya mwingine. Kutokana na shauri liko mahakamani, kuna baadhi ya watu sitawataja leo, lakini ikumbukwe siku zilizopita kulikuwa kuna wiki ya maji, wiki ya vijana. Na wiki hii ya vijana ilifanyika mkoani Mbeya. Waziri mwenye dhamana alipokuwa akipita kwenye mabanda kukagua sijui ilikuwa ni shughuli gani, alieleza waziwazi kwamba anajua Humphrey yuko wapi. Bwana Ridhiwani, ukibisha kuna video na kuna sauti zilikuwa ziko recorded, na ulikuwa umeongozana na ndugu mmoja anaitwa Nyaisa. Nafikiri huyu bwana ni mmoja kati ya maafisa wa wizara. Sasa ndugu Ridhiwani, nikwambie kitu kimoja. Wewe ni mnufaika wa mfumo. Unafanya shughuli zako, unarudi nyumbani, unatulia na mkeo, unafurahi. Katika yale mazingira ambayo mmeyafanya mpaka sasa, ukiona wewe binadamu wa kawaida unafurahi, jiulize mara mbili. Kufurahi kwa sababu ya madaraka au kufurahi kwa sababu ya hujuma ya fedha za Watanzania. Nisiendelee sana, nasubiri utaratibu wa mahakama. Nitakuja na video za ushahidi, nitakuja na vitu muhimu, uthibitisho. Ikiwa ni siku ya 14 toka Humphrey Polepole ametekwa usiku wa kuamkia tarehe 6. Alafu ndugu Mafwele, hawa vijana unawatuma, unataka nini? Unanitafuta mimi? Nipigie simu, namba yangu unayo, nipigie simu. Nipigie simu. Najua genge yenu, genge lenu muda wake ni mdogo sana. Siku zenu na masaa yenu yanahesabika. Kwa hivyo kama unanitafuta usipate shida. Mimi niko Tanzania, niko Tanzania na ninafuatilia kila hatua. Nafuatilia kila hatua. Nisizungumze sana, lakini nafuatilia kila hatua. Tarehe 14 mwezi wa 10 majira ya saa 2 mpaka saa 3 mlipita nyumbani, mkaruka ukuta, mkaingia ndani. Mlikuwa mnatafuta nini? Sipendi kutenda jambo baya. Yaani siku zile nilikuwa nawadusua. Nilikuwa nawadusua.
Kwa sababu ni ujambazi kama ujambazi mwingine kuruka ukuta. Kwa nini msigonge mlango? Kwa nini msipige simu? Simu zetu mnazo. Shida yenu nini? Mna shida gani? Nirudie kuwashauri, mtumie hekima na busara, kwa sababu siku zenu zinahesabika. Watanzania ambao kwa namna moja au nyingine, msikae kimya. Msikae kimya. Msikae kimya. Hili genge si zuri na halina huruma. Nasubiri siku inayofuata ya mahakama, alafu ndio tutakuja na taarifa nzuri zaidi. Asanteni sana.
Ya, ni video ambayo imekuwa posted na Augustino Polepole ambaye ni kakake mkubwa wa Humphrey Polepole. Ikumbukwe Humphrey Polepole alitekwa maeneo ya Ununio, na kuna video na picha ambazo zilikuwa zinaonyesha sehemu husika mahala Humphrey Polepole alitekwa. Hadi wakati huu bado haijulikani mahala alipo, lakini kuna zile taarifa ambazo ziliwekwa kwenye mitandao ya kijamii na mwanadada mpambanaji ambaye anajulikana kama Mange Kimambi, ambaye aliweka wazi na kusema kuwa Humphrey Polepole yuko katika maeneo ya underground pale Dar es Salaam, Kigamboni. Sasa anasema Mafwele na genge lake siku zao zinahesabika, na wiki ya jana, yani wiki ya vijana, ilifanyika mkoani Mbeya, na waziri husika alifika katika sehemu ambayo inajulikana kama Mbeya, na kuna vitu ambavyo alivisema na vinapeana pale ambapo Humphrey Polepole yupo. Sasa ndugu ya Humphrey Polepole ambaye anajulikana kama Augustino Polepole amemtaja Ridhiwani Kikwete na amemwambia kama anabisha abishe, yuko tayari kupeana shahidi kuhusu pale ambapo ndugu yake yuko na kile ambacho Ridhiwani Kikwete alikosema. Sasa anasema ya kuwa siku ni siku 14 tangu Humphrey Polepole atekwe watu ambao walifahamika kama jeshi la polisi, na amemtaja Mafwele ndio na kusema siku zao na masaa ni ya kuhesabika. Sasa kakake Humphrey Polepole ameongea kwa machungu zaidi na kuongeza kuwa bado maafisa wa jeshi la polisi wanafika katika nyumbani kwa Humphrey Polepole na kwa kina Humphrey Polepole na kuruka ukuta. Sasa yeye anajaribu kujiuliza inakuwaje ile hali ya watu kuruka ukuta, wanataka nini? Na anasema utaratibu ni nzuri kama umefuatwa, ile hali ya kugonga geti na ufunguliwe. Na anamwambia Ridhiwani Kikwete na Mafwele ya kuwa wako na namba zake, kama wanamhitaji wanaweza mpigia simu, wawache kupapasa macho. Sasa hii ni issue ambayo nimekuwa nikifuatilia kwa karibu zaidi, na ikumbukwe ya kuwa siku 14 zilizopita Humphrey Polepole alitekwa katika maeneo ya Ununio na watu ambao wanaaminika ni maafisa wa jeshi la polisi ambao walifika katika sehemu zile na kupotea na Humphrey Polepole. Lakini jeshi la polisi bado linakana ishu hii. Wanasema kuwa wao hawakuhusika na utekaji wa Balozi Humphrey Polepole ambaye amekuwa akipiga vijembe serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan na vile vile chama tawala cha CCM. Unajua Humphrey Polepole ni jamaa ambaye amekuwa akifichua vitu vingi ambavyo vinafanyika ndani ya chama cha CCM, na najua hizo ndio sababu ambazo zilipelekea watekaji ama kama ni serikali kuamua kumchukua ndiye angalau wamnyamazishe. Sasa wengi wamekuwa wakijiuliza maswali kibao, inakuwaje Humphrey Polepole mahala yupo yuko salama, na inakuwaje ile hali ya yeye kutekwa? Sasa ile hali ya mtu kula na vile vile kubadilisha nguo na vile vile kupata matibabu, kwa maana ikumbukwe Humphrey Polepole baada ya kutekwa kuna michirizo ya damu ambayo ilionekana sakafuni pale nyumbani kwake. Inamaanisha kuwa kulikuwa na struggle, yani ile hali ya kuwa na vurugu mechi katika sehemu ambayo Humphrey Polepole alikuwa anaita nyumbani. Kwa hiyo nimejaribu kufuatilia kwa ukaribu zaidi na angalau nipate kujua hali halisi, ile hali ya Humphrey Polepole kutekwa na watu ambao wanaaminika ni maafisa wa jeshi la polisi, na vile vile hii taarifa ambayo imetolewa na kakake, na ametuahidi ya kuwa baada ya ishu hii kuisha pale mahakamani atarudi na vitu vingi kufichua wale ambao wamehusika na utekaji wa Humphrey Polepole. Kwa hiyo usisahau kusubscribe, kulike na vile vile kushare.